Umuhimu wa kuwa na hati safi katika taasisi kama hizi zinajenga imani kwa wananchi, kwa sababu mkishakuwa na hati ya mashaka au hati chafu, kila mwananchi anaona kwamba hii taasisi haiaminiki. Mtawaambia watoe michango ya zahanati, mkaambia sisi hatuchangii kwa sababu hela zetu zinapotea. Au mtu mwingine anaweza akasema ile halmashauri tunapigwa. Ukimwambia thibitisha, anasema si alisema CAG, mimi nithibitishe nini? Si aliwapa hati chafu? Kwa hiyo kupata hati safi maana yake inajenga imani kwa wananchi wetu juu ya matumizi mazuri ya fedha. Na naamini kabisa hojaji zile zilizokuwa zikifanyika juu ya timu ya KMC, mtafute ufumbuzi wa kutoka katika tatizo hilo kutokana na namna ambavyo walikuwa wana wahoji. Tafuteni modalities nzuri, lakini moja, manispaa ni taasisi. Kwa hiyo sasa sijajua kama kale katakuwa ka subsidiary halafu muwe na consolidated. Sasa sijajua modality ambayo mnataka kuifanya, lakini ni kweli mnaweza mkapata hoja tu kwa kitu kimoja tu, timu ya KMC, alafu ikaja ikabeba hoja za nani ya manispaa yote. Kwa hiyo tafuteni, na kama meya alivyosema, njia nzuri, pateni mawazo mazuri na njia nzuri ya kuweza kutekeleza. Unajua sometime ndo ile ushirikishwaji. Leo mtu unaweza kumwambia tunajenga kitu fulani kwa force account, halafu yule umempa fundi pale, umemlipa fundi, fundi yeye hawezi kuwaingizia wale kwenye account, atawalipa keshi ili mama ntilie naye apate pale. Sasa mnahangaika, wakati mwingine unasema bwana, sasa unajua ni bora apikiwe. Hivi ukienda kununua mchicha pale, kuna hii unapata nani receipt ya mashine na nyanya. Lakini mnaweza mkashauri basi kwamba kununuliwe jumla, kuwepo na bajeti inayoeleweka mapema, kununuliwe kwa wingi basi, lakini unaenda kuangalia ule uhalisia. Lakini sasa ni kuona kwamba kuna hoja zinajitokeza na watu wa fedha mshauri vizuri ipasavyo. Ndugu zangu, baada ya hapo mimi nina mambo machache tu ya kusisitiza kwa na hasa hoja ambazo hazijafungwa, basi mzifanyie hoja zote kazi, mhakikishe mnapata majibu. Lakini pia kuna swala lile lililosemwa la kesi zilizopo mahakamani. Fanyeni mnaloweza kuhakikisha kwamba hamuingii gharama kubwa kwenye makesi haya. Fedha shilingi bilioni 15 mko mna makesi huko, namna ya kuziendesha hizo kesi, kwa sababu kesi hizi mtakaa nazo miaka 6 mnaendesha, inaweza kuwa isiwe na tija. Na wanasheria wetu mwe mnaweza kuangalia mbele, hii kesi tutashinda hatushindi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuangalie, chukueni ule mfano wa hatua ambazo nilichukua haraka tu, yule bwana akaja akalipa. Kwa hiyo wapo watu wa aina hiyo, na ndio maana juzi wale waliokwapua bilioni 10 pale Ilala, niona mapendekezo wapelekwe mahakamani, nikasema walipe miezi miwili, wakandarasi walipe na wale walipe katika miezi miwili. Kwa hiyo ukienda mahakamani utakaa nao miaka 6, utawapa na uhujumu uchumi na nini sawa, lakini halmashauri inakuwa imekosa hizo fedha. Na nimeambiwa mwitikio ni mzuri, wameanza kulipa. Kwa hiyo hili la ni muangalie swala la kesi. Lakini pia msimamie vizuri sheria ya manunuzi ya umma ambao unajua 70% ya bajeti yenu Mnatumia katika manunuzi miradi mbalimbali. Kwa hiyo tuzingatie sheria ya manunuzi ya umma, na imeelezwa kwa mfano vifaa vya ujenzi vilivyonunuliwa kulipia fedha lakini havikupelekwa na halmashauri vyenye thamani ya milioni 287. Huu ni mfano tu umeelezwa katika hiyo ripoti. Lakini la pili, vifaa vilivyopokelewa pasipo kukaguliwa na kamati maalum ya ukaguzi ya vifaa vyenye thamani ya milioni 175. Manunuzi yaliyofanyika pasipo kuidhinishwa na bodi ya zabuni shilingi milioni 271. Manunuzi yaliyofanyika nje ya mfumo wa manunuzi ya serikali yenye thamani ya milioni 363. Mapungufu yaliyoonekana kwenye mkataba nambari umetajwa hapa wenye thamani ya bilioni 1.4 kwa mwaka na shilingi milioni 118 kwa mwezi wa ukusanyaji na usafishaji taka ngumu kwenda dampo la Pugu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yameonyeshwa, lazima muyafanyie kazi kwa sababu manunuzi yanachukua sehemu kubwa ya fedha. Lakini pia nimepitia katika mapato, nielekeze tu kwamba katika mapato tumeongeza kiasi cha asilimia 15 ya mapato katika bajeti ya sasa. Sasa mapato unapoongeza, makusanyo yanapoongezeka, tufanye mambo matatu makubwa. Moja, tudhibiti mapato hayo. Sio kuongeza alafu kuna sehemu yanatoka. Tuyadhibiti. Lakini la pili, asilimia 70 ya mapato hayo yatumike katika shughuli za maendeleo. Yaani tusitegemee hela kutoka serikali kuu wakati tumeruhusiwa asilimia 70 tutumie katika miradi ya elimu na afya. Na hicho kitakuwa ndo kigezo kinachoangaliwa kwamba halmashauri fulani imeshindwa kutimiza maelekezo ya kutumia asilimia 70 ya mapato ya ndani katika miradi ya maendeleo. Lakini la tatu, muangalie pia swala la asilimia 10 inayotokana na mapato ya ndani. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu sana. Mengine ni katika tu kwa uzoefu wangu na kwa sababu nimefanya sana ziara kwenu, nitoe ushauri na ndo maelekezo yenyewe. Muhakikishe ule mradi niliouona wa stendi unakamilika kwa muda unaotakiwa baada ya kumpa mkandarasi. Kwa sababu siongelei sana jengo la utawala haliwezi kuzalisha, lakini stendi ile itazalisha, itawaletea mapato, itaongeza mapato. Lakini la pili, mradi mkubwa mzuri ni ule wa uwanja, nao ukamilike kwa wakati. Na uwanja ule ukikamilika, na kule mnakoelekea kwamba KMC ikajitegemee. Nilimwambia meya katika ziara yangu kwamba Dar es Salaam hatuna viwanja vya timu hizi za ligi kuu kufanyia mazoezi. Kwa hiyo watu watakuja kukodi uwanja kila kukicha pale, mtaingiza fedha. Kuna watu pale naona kutakuwa na vihostel, timu watataka kulala, mtaingiza fedha. Lakini pia nyinyi wenyewe sasa mtakuwa na uhakika na timu yenu wapi inapatikana, wapi inafanyia mazoezi, lakini pia mtakuwa mnacho cha kuanzia. Ule uwanja unakuwa sehemu ya mradi wa KMC. Kwa hiyo mimi naamini mmefanya uamuzi wakati muafaka, na ule uwanja ukikamilika utaongeza mapato. Lingine la katika hali ya kusisitiza ni swala tu la anwani za makazi. Tuhakikishe sana waheshimiwa madiwani huko mlipo, mnashirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa, tuhakikishe kwamba zoezi awamu ya pili la kuweka alama katika nyumba katika mtaa linakamilika, na zile la barabara tunaendelea kuwabana TANROADS na TARURA nao watimize wajibu wake. Kwa hiyo hili ni zoezi ambalo Mheshimiwa Rais ameita operation ya anwani za makazi, linaleta fursa nyingi na kubwa kwetu sisi sote. Kwa hiyo tuwahimize wananchi washawishike kuweka vibao.
Mtu ataandikaje nyumba yake kwa mkaa? Utafutika kwa chaki. Kwa hiyo tumshawishi. Wapo wakorofi ambao wanaweza wasikubali, lakini una nyumba nzuri, unashindwa kweli kibao cha 2000 3000 na nyumba yako ikasomeka? Mimi naamini inawezekana. Lakini lingine, swala la usafi na udhibiti wa biashara holela, mjiwekee, ni muda umefika wa kuangalia sheria ndogo ndogo mnazisimamia. Tusiwe tunafanya mambo haya kwa vipindi. Tunataka mji wetu uendelee kuwa safi, na kesho nimepangiwa huku nitakuja kufanya usafi Kijitonyama, Na mnarudisha nyumbani pale Mwenge, si ndio? Ndio tutafanyia usafi pale Mwenge na Coca-Cola. Na madiwani nyie muwe mfano, mnafanya usafi kwenye kata zenu. Dar es Salaam inaendelea kupendeza, na ningependa kwamba zoezi hili liendelee kuwa hivyo. Na Dar es Salaam umetajwa kuwa ni mji ambao unakuwa kwa kasi Afrika. Biashara zinaongezeka, idadi ya watu inaongezeka. Kwa hiyo lazima pia kuwepo na biashara zilizoratibiwa vizuri, na mandhari ya Dar es Salaam tunaendelea kuiboresha kwa usafi na kutengeneza garden na kupanda miti ili jiji letu liendelee kuwa zuri na mfano. Na waheshimiwa, wale ambao wanakaidi kufanya biashara kila maeneo, nataka niwaambie tu kwamba tusitake huruma au tukazitafuta hizo kura kwa kuwapa watu matumaini hewa. Ni kwamba maeneo matano yamekatazwa kufanya biashara. Usifanye biashara katika road reserve, usifanye biashara ukakinga njia za wapita kwa miguu, usijenge kibanda juu ya mfereji au mtaro, usijenge kibanda mbele ya shule au taasisi ya umma. Kwa hiyo ni mambo ambayo yameelezwa na tutaendelea kuyasimamia. Lakini swala la mwisho, sensa na makazi. Sensa ni muhimu, tuendelee. Tuliwaita wenyeviti wa mitaa kukumbushana na waheshimiwa madiwani, nyie ni watu muhimu sana kwenye maeneo yenu. Hayo mengine nimeyachomekea katika taarifa ya CAG kwa sababu nimepata nafasi ya kuja hapa, lakini kubwa nimefurahi kwa kupata hati safi. Kutoka hati ya mashaka kwenda hati ya safi. Madiwani, timizeni wajibu wenu, simamieni halmashauri yenu, nyie ndio jicho, ni mategemeo ya wananchi. Msicompromise katika mambo ya msingi, msicompromise kuona kwamba asilimia ile iliyotajwa ya mambo ya maendeleo mkasema bwana tutafanya baadaye. Hapana, kila taarifa ya robo mwaka angalieni, tuko tunatimiza maelekezo hayo yaliyotolewa na serikali. Hayo ni mambo muhimu kwa sababu yatawasaidia hizi zahanati, vituo vya afya au madarasa yatajengwa kwenye kata zetu.